Mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Marhaba bwana, unaitwa nani?
Naitwa Yusufu Simba.
Tokea wapi?
Natokea Kiwalani.
Yusufu Simba, yaani umejipa na jina kabisa Simba. Maana yake unaipenda sana Simba wewe.
Ni kweli. Unajua kila mtu ana ndoto. Na ili zitimie ni lazima ujitoe kwenye ndoto zako. Simba ana ndoto za kubeba kombe la klabu bingwa, lakini Simba ana ndoto za kujenga uwanja wao. Sasa ni kama nimepewa maono ili Simba waweze kutimiza hayo yote. Kuna mambo anatakiwa yafanye. Haya mambo siwezi kuyaongea hapa hadi pale nitakapoonana na Ahmed Ali ama Barbara Gonzalez akiwemo na Mo Dewji. Na lakini pia nasikia kuna mtoto huko mtandaoni anajifanya mtangazaji.
Yule dogo wa Yanga yule.
Yule mdogo wa Yanga yule. Mimi ninachosema bado, yaani yule nikipewa nafasi ya kushindana naye, mimi nitampa kazi anishikie mic kwa sababu bado hawezi. Na namlaumu sana Baraka Mpenja kwa kuacha kazi zake kwenda kumsikiliza Utopolo.
Kwa hiyo
Wapo watu wenye vipaji. Mimi naweza nikakutungia nyimbo, naweza nikawa comedy, naweza nikawa mtangazaji na mchambuzi, lakini mimi nimechagua kuwa mtangazaji na mchambuzi. Kwa hiyo mimi nikikutana na Baraka Mpenja aangalie, naweza nikamshinda, na sio yule alienda kumuoji.
Sawa.
Na siku sio nyingi, yani leo ni juma ngapi?
Jumapili
Hadi Jumapili tunatambulisha nyimbo mpya ya Simba.
unaitoa.
Naitambulisha, naitoa. Hii nyimbo ni ya msanii mkubwa. Huyo msanii mkubwa mimi napenda kumuita ni International Music Alikiba. Kuna nyimbo nataka nitoe hadi kufika Jumapili itakuwa tayari. Kwa hiyo wana Simba, naomba muisubiri hii nyimbo, muipokee kwa mikono miwili kwa sababu ni nyimbo nzuri.
Wewe bwana umezungumza vitu, umesema una maono. Hayo maono yanakujaje? Yaani unapataje hayo maono?
Yaani kuna muda tu nikiwa nimelala naanza kuwaza. Yaani naiwazia Simba. Sasa hayo mambo nishakwambia siwezi kuyasema hapa hadi pale nitakapokutana na Barbara ama Ahmed Ali. Kwa sababu nikisema hapa nitawapa machawa, naweza nikawapa machawa wayafanye wao. Kwa hiyo hayo nitaongea nikikutana na Ahmed Ali ama Barbara Gonzalez.
Sawa, umetuambia pia unaweza kuchambua na kutangaza. Hebu tuanze na kutangaza, tuone uwezo wako wa kutangaza mechi. Tutangazie mechi ya leo.
Kwanza mimi kuna watu nawakubali. Yaani Baraka Mpenja namkubali, lakini pale anapokuwa na James Samuel huwa nasikia raha, alafu ukuta anatangaza mechi ya Simba. Kiukweli najisikiaga vizuri sana. Naweza nikatangaza mechi. Mimi natangaza dabi ijayo. Kwa sababu hii majina ya wazungu bado sijaikalili.
Si tutangazie hata upande mmoja wa Simba, wewe si Simba, tutangazie hata upande wa Simba.
Sawa. Assalamu alaikum Tanzania. Assalamu alaikum Afrika Mashariki na Kati. Assalamu alaikum ulimwengu wa soka. Karibu kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni Simba Sports Club dhidi ya AC Berkane. Simba wakiwaalika tena uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium. Mimi ni Baraka Mpenja nitakaye kuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium. Kocha wa klabu ya Simba Pablo Martin Franco ameanza na mfumo wa 4-4-2 kwa maana ya Aishi Manula nambari 2, Shomari Kapombe 3, Mohamed Hussein 4 ni Joash Onyango Hacheni, nambari 5 ni Inonga Baka Varane, nambari 6 ni Engineer Tadeo Lwanga. Hii leo Tadeo Lwanga akirejea baada ya kuwa majeruhi kwa muda mrefu. Nambari 7 ni Pape Ousmane Sakho. Nambari 8 ni Magician Malefti Futa Alabi Maestro Lali Bwalia. Nambari 9 ni Meddie Kagere MK14 nguvu ya mamba Kumai Terminator. Nambari 10 ikichezwa na si mwingine ni Bernard Morrison, wakili msomi akijiita hivyo. Nambari 11 bila kumsahau Peter Banda. Na mwamuzi wakati ni Emmanuel Mwandembo, official ni Ramadhani Kayoko, na anapuliza kipenga kuashiria kwa dakika 45 kuanza. Nikualike we mwana Simba, nikualike mwana Soka kwenye dabi ya kusaka kuingia hatua ya makundi. Je, ni Simba ama ni AC Berkane? Mimi sijui, ni jambo la kusubiri na kuona. Haya, anaondoka sasa Injinia Tadeo Lwanga, cheza na Lali Bwalia. Kwake Pape Osman Sako anaopaka rangi, ajui wapi kuitazama. Tazama hii, tazama ninakusimulia hii. Bernard Morrison anacheza kwa Alabi Maestro. Nini atafanya Peter Banda? Anamwaga majalo kule kumtafuta Kagere. Kosa bao la wazi Meddie Kagere. Ni nini? Simba walianza na ukweli wanakwenda. Simba ukiangalia hii leo ni kama imebadilika, haichezi kama ilivyocheza kule nchini Morocco. Ni kwamba leo wamejitoa kwa sababu ya sapoti za uongozi wa Simba na mashabiki kwa ujumla. Mimi ni Baraka Mpenja.
Sawa.
Hiki ni kipindi cha kwanza. Karibu kwenye kipindi cha pili. Wanaanza sasa Simba kupeleka mashambulizi kule. Tadeo Lwanga kwake Mzamiru Yasin Saidi Selemba. Nini atafanya kwake Lali Bwalia? Bwalia bado anacheza na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Junior anamwaga kule kumtafuta Peter Banda. Banda bado anaopaka paka rangi. Banda! Nilisema asiyeamini na asiamini ni Peter Banda kutoka Malawi akimrithi Luis Jose Miquissone, kwa maana ya piga mashuti makali kama Luis Jose Miquissone. Asanteni sana, karibuni tena.
Sawa, bwana umetisha sana, unaonekana uko vizuri sana, una kipaji cha kutangaza mpira. Tupe uchambuzi kwenye mechi ya leo, kuelekea mechi ya leo.
Nikiangalia mechi ya leo Simba wataingia kwa kuforce kutaka matokeo, kwa sababu ukiangalia kwenye mechi iliyopita walifungwa 2-0 na walirudi nyumbani. Kwa hiyo kwa mechi walizozipata hivi karibuni kujiandaa na mechi hii, naona wataingia kwa kutaka matokeo. Hata jana nilikuja kuangalia mazoezi ya Simba pale, kwa maana Ahmed Ali alitoa nafasi kwa mashabiki. Nilikuja nikaangalia wachezaji wanafanya vizuri, wako vizuri. Kwa hiyo ni kila mchezaji anaitaka namba. Kwa hiyo nikiangalia hii ni fursa kwa mwalimu sasa, kwa maana majeruhi wote wamepona, ataangalia kwanza na Tadeo Lwanga ama Jonas Mkude, lakini yupo Sadio Kanute. Kwa hiyo nikiangalia upande wa mbele hamna shida, kwa sababu inajulikana Sako ni lazima aanze, ijapokuwa Chama anazikosa hizi mechi kulingana na uwezo ulioko nje yake. Kwa hiyo nikiangalia Simba ataingia kwa kutaka matokeo, na ni kweli ninachoamini wakijiandaa vizuri watapata matokeo, kwa sababu AC Berkane si timu ya kutisha sana, kwa sababu walikuja AC Vita hapa walilala, wapo Al Ahly ni timu kubwa kushinda hata AC Berkane, lakini walilala hapa. Kwa hiyo ninachowaomba wana Simba waisapoti, kwa sababu kuteleza si kuanguka. Ni kweli walifungwa, lakini wakijiandaa nao wanaweza kulipa kisasi.
Unazungumziaje Yanga bwana? Yanga msimu huu unaionaje hii Yanga?
Yanga naweza nikasema Yanga iko vizuri, lakini iko vizuri kwa nchi ya Tanzania. Lakini kwa mashindano ya nje hiyo nakataa. Kwa sababu unaweza ukasema tumewabeba mara ngapi? Wameenda kule lakini wamerudi. Kwa hiyo waangalie mwaka huu. Wanategemeaga kubeba mapinduzi. Mwaka huu tumeanza na mapinduzi. Tunafuata Azam Federation Cup, lakini ligi kuu asijipe imani, ligi kuu tunabeba. Amini kakangu, mimi nakwambia.
Mnabebaje bwana wakati wanaongoza alama 8 zote?
Sawa, alama 8. Mimi nasema sisi tulifungwa tukiwa ugenini, lakini wao watalala hapa hapa kwa Mkapa, watafungiwa hapa hapa. Sisi wametucheka tumefungwa ugenini, wao watafungiwa hapa hapa. Amini ninachokwambia.
Wapo vijana wadogo wenzako wengi sana nimeona wanampenda sana Fiston Mayele. Wewe kwako iko vipi?
Mayele sawa ni mchezaji mzuri sikatai, lakini uwezo wake haunitishi sana, kwa sababu nikiangalia ni wa kawaida. Wale pale wanamuona mzuri kwa sababu hawana wazuri wengine. Kwa hiyo ukiangalia Makambo wanamcheka Boko, sijui ana magoli, niwaulize Makambo ana mangapi? Ana. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga ni wa kawaida, lakini kwa sababu wao wana manage hapa kwenye ligi kuu ndo wanajiona wazuri. Kwa sababu wangekuwa wazuri wasingetoka kimataifa.
Lakini ukiangalia wametoka na wako nyumbani hapa wanatuangalia sisi tunavyofanya mambo yetu.
Cha mwisho cha kuambia viongozi wa Simba na mashabiki wa Simba.
Ninachowaambia Simba wasidharau nilichokisema, kwa sababu hii ni kwa ajili ya Simba na ili tufike mbali natakiwa tujitoe, kwa sababu napenda sana baba anavyojitoa, Ahmed Ali ikiwemo Mo Dewji nakubali sana. Kwa hiyo ushauri wa mashabiki nao wasiupuuzie, naweza nikasema hivyo.
Bwana, shukrani sana na umetisha sana.
Asante sana.
Poa.